Kuwasimamia watu wavivu. Nisikizeni vizuri. Watu wavivu, watu waongo na wala rushwa wana mahusiano makubwa sana na shetani. Na ndio maana Biblia inasema baba wa uongo ni shetani. Na ukiona mtu anaweza kudanganya kwenye mali ya watu wengine, manake huyo hata kutenda haki mbele za Mungu hawezi. Kazi hii sio rahisi sana. Niwaombe wana Arusha, kwa kila mtu kwa imani yake, tufanye kazi ya ziada ya kumwomba Mungu atie roho ya hofu ndani ya watendaji wa serikali ili watangulize haki na utu, sio pesa na vyeo. Kuna watu wanatamani kupanda madaraja, lakini kazi wanazozifanya hazina sifa za kuwapandisha madaraja. Kuna watu wanaminywa wasipande madaraja kwa sababu tu ni watenda haki, na waovu mtandao wao sio mdogo. Wewe fikiria mtendaji wenu huyu wa kata ambaye leo tumemsimamisha kazi, ndio alipewa kuwa mtendakazi, mfanyakazi bora. Yaani bomu kama hilo likapewa na hela 500,000. Sasa nikikaa kule ofisini tu kusoma makaratasi, sitaamini kila kitu kiko sawa. Nawaombeni mtuombe, kazi sio rahisi. Na kwa sababu wale watu wana huruka ya kishetani shetani ndani yake, ukishakuwa mwizi mla rushwa, wewe roho yako imekamatwa na nani? Si una hofu ya Mungu? Hilo jambo wala sio la kumung'unya. Usipokuwa na hofu ya Mungu utakuwa umekamatwa na nani? Manake hao wataishia kwenda kwa waganga wa kienyeji, hao wataishia kutafuta majambazi huko wapige watu risasi, hao wataishia kupeleka majungu kwa viongozi waonekane wao wanaonewa. Lakini hakikisheni, maadamu Mungu anaishi na mimi ni mkuu wenu wa mkoa, watakula spana mpaka huko mbinguni. Kwa hiyo tuhakikishe tunaweka umoja wetu, na nyinyi wananchi mkipata nafasi ya kusema jambo, sema jambo bila kumsingizia, ili na sisi tukalale kwa amani.